Mtazamaji, tuko na Sheikh Mwaipopo, mhubiri na mwalimu wa dini ya Kiislamu. Kwanza Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam Sheikh.
Heri.
Nashukuru Mungu.
Bwana, leo siku nyingine tena tumekutana hapa kuzungumzia mambo kadha wa kadha.
Ndio.
Kwanza kabisa tutaanza kwa upande wa Tanzania, nchi yetu. Mambo mengi yanaendelea, nadhani pia wewe pia umeyasikia. Watanzania wanataka kusikia maoni yako kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hivi sasa. Kubwa hasa ni kuhusiana na aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, Humphrey Polepole, ambaye pia aliwahi kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Ndio.
Juzi amekuja na taarifa mpya ambayo imewashtua watu wengi sana, akisema kwamba Watanzania wasishiriki uchaguzi kwa sababu uchaguzi huu kinachofanyika sio uchaguzi, ni tayari matokeo yameshatengenezwa na watu wamepangwa. Kwanza kusema Watanzania wasishiriki uchaguzi, yuko sahihi?
Ndugu, mimi nakushukuru sana mtangazaji kwa kuniuliza swali ni muhimu. Polepole kwanza hana mamlaka ya kuwazuia watu wasije kuchagua kiongozi wanayemtaka. Na wala hana mamlaka ya kuwalazimisha watu wakamchague mtu fulani. Kila mmoja ana uhuru katika kuchagua kama uhuru ulivyokuwa kwenye dini. Wewe una dini yako, huyu ana dini yake na yule. Na siasa hivyo hivyo. Kwa hiyo kwanza mpaka hapo tu Polepole amechemka. Huwezi kuambia watu msiende kupiga kura, unataka waende wapi? Na wakati tukio la kuchagua la upigaji wa kura ni tukio la kitaifa na linajulikana mpaka duniani, wanajua mwezi fulani, tarehe fulani, siku fulani Tanzania utakuwa na uchaguzi. Wewe mtu mmoja tu alifurahi Polepole ambaye watu wasiende. La kwanza. La pili, amesema tayari CCM wana matokeo yao na akaeleza ile cheni ya nini ya wizi wa kura. Lakini Polepole mimi nilivyomwangalia ni kama mtu namheshimu sana, nashindwa kusema kama kachanganyikiwa, ni kwamba ni msomi asiyejua cha kufanya. Kwa sababu ndugu mtangazaji, yeye anasema alishiriki katika huo wizi, kasema na kaomba radhi.
Kwamba
Lakini kama kweli Humphrey Polepole ni mkweli, kwa nini amesubiri kipindi hiki cha rais huyu? Kama kweli ni mkweli, asingesema wakati ule.
kipindi cha Rais Magufuli.
Wakati ule umeumiza watu. Aje atuambie alizulumu wabunge wangapi na aliiba kula ngapi na ashiriki na kina nani na nani aliyemtuma na kwa nini alifanya kwa maslahi ya nani. La kwanza. La pili, Polepole hajui hata principles za mambo ya utawala. Kasoma political science, lakini utawala hajui. Katika utawala kaka, kuna kitu unapoteuliwa na rais unaapa. Kuapa unasema sintotoa siri. Sasa Polepole anatoa siri. Tuseme, sisemi kwamba yalikuwepo hayo mambo. Nazungumzia kimfano. Anatoa siri.
Lakini anasema kwamba hii yote imesababishwa baada ya kutoa matamko mengi akiwaasa viongozi kubadilisha huo mfumo, mwisho wa siku wameshindwa kubadilisha, ndio maana ameamua sasa kuja kulitupa kwa umma
Kwanza muongo, hakutaka serikali ibadilishe mfumo. Mfumo gani serikali ibadilishe?
wa uchaguzi.
Mifumo yote toka tunakuwa tunaona uchaguzi wa vyama vingi, mfumo ni huu. Toka wakati ule Mwalimu Nyerere yupo Zanzibar, yuko Mwalimu Seif Sharif Hamad, huku yuko Profesa Ibrahim Lipumba, yuko Mzee Mkapa, yuko sijui John Cheyo. Utaratibu ni huu huu. Polepole amuogope Mungu nawe mkweli. Je, tumuulize Polepole hivi yeye angekuwa ndio kama waziri mkuu wa nchi angeyasema maneno? Aseme kama kweli ni mkweli. Angekuwa yeye Humphrey Polepole ni waziri mkuu, au angekuwa ni katibu mkuu wa CCM, au angebaki kwa nafasi yake katibu wa uenezi na itikadi wa CCM, angeyasema haya? Ni wazi anayasema, watu wanasema mfamaji haishi kutapatapa. Anayazungumza kwa sababu amekwama.
Unaamini kwamba Humphrey Polepole ana nia labda njema ya kuleta mabadiliko kwenye mfumo wa kiutawala kwenye nchi yetu, au ana ajenda yake binafsi?
Ni ajenda binafsi. Angekuwa na nia nzuri na ni muungwana na ni mtu, angeyasema toka wakati ule, akajiuzulu wakati akiwa kwenye neema. Mimi ningesema mtoto mkweli.
Lakini kwenye moja ya mapendekezo yake ameomba kabisa kwamba ili uchaguzi uwe wa amani na haki, ameomba kwanza tume ya huru ya uchaguzi ibadilishwe mfumo wake uliopo hivi sasa, lakini pia ameomba mpinzani ambaye kwa sasa anashtakiwa na mahakama na serikali ya jamhuri, Tundu Antipas Lissu, aachiwe ili kusudi kuwe ndo akiamini kwamba ndo mpinzani halisi, na hawa ACT na vyama vingine kama Chaumma alisema si vyama halisi vya kiushindani, ni vyama vya kimkakati.
Mimi siwezi kuzungumzia kuhusu Tundu Lissu, jambo hili liko mahakamani, lakini kwa sababu ni kiongozi wa kitaifa tunalisema. Tundu Lissu hata mimi sifurahi kukaa jela. Sababu ni binadamu. Na sio Tundu Lissu peke yake, wako hata watu wengi kule mimi sipendi wakae jela, ni binadamu. Kwa nini umpendelee binadamu wenzako mabaya?
Sisi Waislamu tumeambiwa tuwapendelee wenzetu mema, au sio bwana? Hata Wakristo wa Katoliki wanasema ipende nafsi yako, impende nafsi ya mwenzako kama unavyoipenda nafsi yako wewe. Ndio jambo la kwanza. Hata Yesu wakati anaondoka duniani anasema nakuachieni amani na upendo. Jambo la kuomba mwenzako apate matatizo ni mambo ya ovyo. Ni mambo ya ovyo. Lakini hata kama ninampenda Tundu Lissu, ninaomba kesho aachiwe au kesho kutwa, siwezi kusema nataka mambo matatu rais uyafanye haraka. Wewe ni nani mbele ya rais? Kwa nini kutaka wengine waachiwe unataka huyu tu? Mbona Mbowe alikaa miezi 8 jela hukusema? Mbona Tundu Lissu alipigwa bunduki na wewe ukiwa katika nafasi hiyo ukusema? Kuna jambo baya kama kumpiga mtu bunduki? Mbona ukusema? Wakati amekuja Tundu Lissu anataka kuondoka baada ya uchaguzi mdogo wa Mheshimiwa Magufuli, Tundu Lissu alitaka kumkamata, kama mnakumbuka, alipelekwa na escort ya balozi wa Ujerumani. Na yeye Polepole akiwa katibu mwenezi. Mbona kusema aachiwe Polepole? Kwa unaona ni namna gani ana maneno ya kufitinisha watu. Kuna lugha moja Waislamu watu tunasema alaaniwe kila anayemcha fitina iliyolala, na watu wote waseme amina. Kwa Tundu Lissu nani Afley, sio kwamba anampenda Tundu Lissu, muongo. Angempenda angelaani yule aliyempiga bunduki. Mimi na wewe hatumjui alimpiga bunduki. Yeye anasema serikali inaua watu, atuambie anayeua iko wapi? Yesu alikuwa ndani ya serikali, amseme. Mimi kama ni kiongozi wa nchi, Polepole ningemtafuta nimkamate. Yes, ningemkamata. Serikali si kitu cha mchezo. Yaani nazungumza wazi na watu wote wajue, mimi Mwaipopo kama ni rais ningetoa hati ya kumkamata tu nani Polepole popote alipokamatwa. Anawachonganisha Watanzania brother. Anawachonganisha Watanzania na serikali yao. Unaposema serikali ilikuwa inafanya hivi na hivi na wao walikuwa ni sehemu ile, unamaanisha nini? Ni fitina ile, anaibua fitina. Kwa ningetoa kibali cha kukamatwa Polepole popote alipo, ningeomba hata hiyo nchi yuko, kama ni Canada, kama ni Sweden, kama ni wapi, imkamate imlete.
Unaamini maneno yake yanaweza kuchafua ile amani ambayo sisi tumekuwa nayo kwa muda mrefu kama Watanzania na tukijivunia kuwa kisiwa cha amani?
Kuchafua hawezi, inaweza kaleta vurugu. Unajua kuna kuchafua na vurugu. Nchi iko makini sana. Atakayeinua kichwa na kula lungu atashuka chini. Anayetaka kutoka na kutoka, tumefunga milango mpaka madirisha pa kutokea hakuna. Kwa hiyo mimi na wasiwasi na vurugu. Na hata amani anaweza kavuruga. Sababu brother, amani inavunjwa na mtu mdogo sana katika nchi. Tunisia, sijui kwa Tunisia, mtu mmoja alisababisha Tunisia yote ilipuke. Baada ya kuzuiwa kufanya biashara akajiwasha moto. Kwa hiyo kama ni mimi ndio rais, Tundu Lissu angekuwa ni suspect. Yeah, angekuwa ni suspect kuanzia jana ile anatoka.
Kuna swali moja hapa nimelipata. Tunaelekea kwenye uchaguzi hivi sasa na ni jambo kubwa sana ambalo kuanzia mwezi wa 9 mpaka wa 10 taifa litakuwa likizungumzia, kwa sababu tunakwenda kupata viongozi wetu ambao watatuongoza kwa muda mrefu wa miaka 5. Wakati wa uchaguzi kumekuwa na matukio mengi ya ajali, nadhani pia umekuwa ukiyasikia ajali, wagombea wanafariki ghafla, wengi wakizihusisha na imani za kishirikina, amelogwa na wagombea wenzake. Wewe ni mhubiri wa dini ya Kiislamu, lakini pia ni shehe ambaye unaweza ukatoa msaada kwa wagombea wakati wa uchaguzi huu. Nini ambacho unaweza kuwasaidia ili wawe salama kuepukana na hizi mambo ya kulogwa na wagombea wenzao, kupotea ghafla?
Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji. Mimi sio kwamba nafanya kwa wagombea tu, watu wote, yoyote mwenye matatizo ya kichawi aje au ya kishirikina, tusitumie lugha, tupunguze ukali wa lugha. Lakini nataka niwaambie watu, wanadamu wote duniani wanaongozwa na vitabu vinne: Torati, Zaburi ya Daudi, Torati ya Musa, Injili ya Yesu Kristo, Qur'ani aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vitabu vinne. Na vitabu vinne vyote hivi vimekubali uchawi upo na wachawi wako na uchawi una athari na madhara. Mungu hawezi kuleta kitu kikawa na faida tu, au aweza kaleta madhara yakawepo katika watu pasipo na mbadala wa yale madhara. Kwa hiyo nataka niwaambie watu kwamba uchawi upo na unafanya kazi na watu wanalogana kweli, na sio wanasiasa tu, hata watu wengine. Watu wanalogwa, wanasalitiwa, wanadhalilishwa. Mimi nasema waje, nitawapatia mafuta haya. Hii ni zeti zaituni. Na nafikiri unaiona inavyong'aa. Zeti zaituni hii, unajua watu wanashindwa kuelewa kuna olive oil na kuna zeti zaituni. Olive oil inatoka Spain na Italy na inakuwa imechanganywa na mafuta ya alizeti. Wanaidilute kule kule wenyewe kiwandani. Na wamekuandikia kwenye ile dumu. Wamekuandika vizuri kabisa. Hii zeti zaituni inatoka Palestine ambayo ndio Israel ikiwemo. Mafuta haya yametoka kwenye miti mitukufu ya mizeituni.
Dawa yake kubwa haya ni kupambana na ushirikina na uchawi. Mfano, hata wanasiasa, hata watu wa kawaida. Anaweza kuwa ni kijana kama hivi wewe handsome, kila ukifanya kazi upate pesa. Ukipata pesa haikai. Unakuwa na maradhi kila siku. Utamani kuoa wala mwanamke atamani kuolewa. Yaani anakuwa na maradhi yasiyotibika. Mara kichwa kinauma, mgongo, mara miguu, mara kifua, anaota usiku ndoto za kutisha, za kutisha kabisa. Mara anaota anafanya tendo la ndoa au anaingilia au anaingiliwa. Hayo maraibu yote, huo ni uchawi na ni shetani. Na kuna jini mmoja anaitwa kwa lugha ya Kiarabu anaitwa jini tayara. Jini tayara brother ni jini mbaya sana. Huyo jini hata uwe Marekani, wallahi anaweza kaluka akafika mpaka Marekani. Huyo jini ndo anayempanda washirikina wachawi wote wanga. Unajua watu wasifikiri kila anayeweza kuwanga basi anaweza kuwa mchawi.
Utofauti wake ukoje?
Vizuri sana ndugu mwandishi. Mwanga ni mtu mwingine na mchawi mtu mwingine, ila hao wote washirikina. Mwanga anaweza kuwa na wanga kuloga ajui. Mwanga ni yule anayetembea na jini mwenyewe anaitwa jini tayara. Yule jini ni jini wa kuruka angani. Yeye anampanda ndani ya dakika 2 kishafika Marekani, ameleta madhara na amerudi. Yule jini ameumbwa kwa moto. Mwanadamu ameumbwa kwa udongo. Moto unaweza ukapenya sehemu yoyote. Sasa yule jini huwa anajibadilisha kwa vyovyote vile. Akifika ndio hapa mlangoni kwa wale wanga, ili mnataka kuja kuniwangia mimi, ila hapa mimi hamfiki, mkifika mnaumia. Kweli brother. Wanakuja mpaka hapo mlangoni, akifika hapo mlangoni yule mwanadamu anashuka, yule jini anajibadilisha kuwa kama moto au kama nyenyele. Ndio nasikia kwamba huyo ana dawa ya kufungua milango. Ana mwanadamu dawa, ni jini. Jini yule akishajibadilisha anaingia mpaka ndani, anafika anafungua mlango, anamwambia yule mtu wake apite, anakupulizia yule mchawi. Wewe unalala kama maiti. Anakutoa, anakuvua nguo, anakuchezea sehemu zako za siri, anacheza hivi na hivi. Basi anaona raha sana mchawi. Anakunyoa nyoa nywele, anakufanya hivi. Umeona maana? Basi anaona raha sana, anakulisha kulisha. Wewe asubuhi ukiamka tumbo mtumbo umejaa, unasema leo nimeota nakula nyama, la sina tamu ya kumbe kweli ulikuwa unalishwa. Anakupulizia maradhi na kweli unapata ugonjwa usiotibika. Mara ukienda kupima mara sukari, mara pressure, mara sijui kansa, ukitibiwa hauponi, mara leo daktari haoni ugonjwa. Hayo ni maradhi ya kichawi ndio yanaingizwa hivyo. Huyo ni mwanga. Na kuna mchawi kuwanga hajui, ila yeye anajua kuloga. Akikuona kama hivi cheo umekaa zako hapo, umetulia zako, yakikuangalia tu hivi kuna uchawi wa macho. Akikuangalia tu hivi kikusha kukonyeza umekwisha. Utamaliza waganga na mashehe uponi. Huo ni uchawi, huyo ni mchawi. Na kuna uchawi wa kulishwa. Watu wasifikiri kulishwa ni sumu tu, hata uchawi unachukua chakula unaweka tu hapa, unakula, anaweka uchawi. Sasa mafuta haya mabwana, unaweza kuwa unapaka asubuhi na jioni, kama mafuta ya kawaida, mwili wako unakuwa safi. Watu wa Ulaya na Warabuni tunatumia kwa DHL. Watu walioko Afrika, tuko Dar es Salaam, tunawatumia mikoani kwenye mabasi. Watu walioko Dar es Salaam tunafungua hapa ofisini kwetu saa 4 asubuhi, tunafunga saa 11 jioni. Watu wa dini zote, dua ni bure, hakuna malipo, analipia mafuta haya shilingi 20,000 tu. Tunapatikana Magomeni Kagera. Mtu yote anataka kuja Magomeni Kagera, akishuka pale petrol station ya Oilcom, pale ndio tulipo sisi. Ukifika petrol station ya Oilcom nipigie simu 0756 36 19 06. Hizo namba ukinipigia muda wote napatikana. Tanzania piga kwa kawaida, ukiwa nje tumia WhatsApp 24 hour, mimi WhatsApp yangu iko hewani, usio na wasiwasi. Labda nimalizie kitu kimoja ndugu nani mwandishi au mtangazaji. Watu wengi wanafikiri matatizo haya yanatoka kwa Mungu. Mungu haleti matatizo. Watu wasiwe watu wasijiachie tu. Mwenyezi Mungu Shekhe ametuleta duniani akatupa mfumo wa kuishi. Na kwa imani ya Kiislamu ameumba mambo mawili, ima shakila wa ima kafula. Kushukuru au kukufuru. Sasa ukitaka kukufuru wewe, Mungu anakuangalia tu. Ukituambia kila jambo ni mpango wa Mungu, basi hata mashoga watu walawitiwe, si mpango wa Mungu, Mungu ameumba walawitiwe. Ukituambia kila jambo mpango wa Mungu, hata kuzini watu waache tu wazini tu, si mpango wa Mungu watu wazini. Walewe tu, mpango haiwezekani. Kuna mambo ni mpango wa shetani anaotumia wanadamu, na kuna mambo ambayo ni mpango wa Mungu kabisa unauona. Mfano, wewe unaweza kuwa Mungu amekupangia maisha yako shehe, Kwamba ukifikisha miaka 30 au 25 Mungu anakupa pesa, unakuwa tajiri. Na pesa Mungu anaweza kukupa kwa vyovyote vile. Na wallahi kipo kisa mimi nitakueleza kama muda utaturuhusu, utashangaa Sheikh. Sasa mchawi anakuona nyota yako kwamba huyu mtu baada ya miaka 3 atakuja kuwa tajiri. Huyu kijana anasoma baada ya miaka 10 atakuja kuwa ofisa mkubwa, atasoma atafaidika. Huyu atakuja kuwa daktari bingwa, huyu engineer, huyu pilot, anaona. Anakukatizia zile ndoto. Ukienda shule uelewi, unashangaa ulikuwa mtoto mzuri unaanza kuvuta bangi na kunywa pombe. Mke wako alikuwa mwema anaanza kutoka nje kuwa mzinifu. Kumbe wachawi wameshatupa mambo yao. Wametupa zohari. Umeelewa? Sasa huo sio mpango wa Mungu, wa shetani. Sasa tusimsingizie Mungu kila jambo. Haiwezekani. Basi hata wezi tuache waibe tu, si mpango wa Mungu. Na mtu ukiwa maskini, mpango wa Mungu. Wewe bwana, yani mpango wa Mungu wewe maskini mwa wewe tajiri kweli? Yaani si kazi yetu iwe, si mpango wa Mungu. Wallahi nakwambia shekh. Kuna mpango wa Mungu ukiuona unasema kwamba haya maisha bana ni mpango wa Mungu sasa. Lakini kuna maisha unaona kabisa haya sio mpango wa Mungu, ni mpango wa shetani. Na Mungu anaweza akakubadilisha shekhe wewe vyovyote. Labda nimalize na kisa. Cha kweli ni true story. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja kule Mbeya, siku nyingi sana alikuwa anafanya biashara ya mbao. Siku moja wakaja watu wa mbao wakamwambia twende tutakupia ila Dar es Salaam. Yeye da sio mwenyeji sana. Wakaja naye hapa, mzigo ulikuwa mkubwa. Wale watu wakachukua ule mzigo, walipofika hapo wakamdhulumu. Wallahi walimdhulumu. Wakamwambia dogo, sio wenyewe tumekula hasara mzigo, wewe rudi, tukija Mbeya tutakuletea hela yako. Akataka afa, akamwambia dogo, tunakuheshimu, utatoka dai umeharibika hii dai. Dogo wakampa shilingi kama 50,000 tu. Mzigo ulikuwa mamilioni. Wakamwambia hii nauli, rudi nyumbani. Wallahi amini Mungu, wakati ule mtaa wa Kongo pale hata haijatengenezwa ule mtaa wa Kongo, ndio Kongo imeiva. Yule dogo anarudi sasa nyumbani, alikuwa amefikia Keko. Anarudi nyumbani, akapita mtaa wa Kongo akakuta baloli limemwagwa la mitumba. Watu wanachagua jeans, kila mmoja anachagua. Mpiga debe anapiga, watu wamezunguka chagua. Yule dogo amekwenda akashika jeans moja ilikuwa black imeiva sana modo. Kaishika anaiangalia ili aimuulize bwana bei. Kuangalia ndani kufungua hivi, kaangalia kwenye mfuko mkakuta ile jeans ni nzito. Wallahi kuangalia ndani hivi akakuta kuna paundi ila ya Mwingereza. Paundi nyingi sana zimejaa huku na huku. Nyingi. Kijana akamwambia bwana jinsi ngapi? Alivyotajua tu bei wala kuguna wala akatoa hela akamwambia nipe mfuko niweke. Kanunua na mfuko kaondoka. Kafika nyumbani shekhi kahesabu zile paundi. Kahesabu na kumbuka wakati ilikuwa ni paundi kama 30,000. Wallahi billahi taala. Limemtokea rafiki yangu, sitaki kumtaja jina. Yule bwana, yule shemeji yake alikuwa anaishi naye pale, shemeji tu akiukoko. Na yeye alimdhulumu vile vile. Lakini hakumdhulumu zote. Alikwenda akapata hela nyingi sana. Japo zilikuwa nyingi lakini inasemekana na shemeji naye alidokoa. Yule bwana mpaka leo tajiri. Mpaka leo nakwambia ni tajiri. Ana majumba hapa Dar es Salaam, ana madaladala, ana magari makubwa na kadhalika, anaishi. Kwa hiyo Mungu anaweza akaleta maisha kwa mfumo wowote. Tusikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Sasa hata kupona unaweza ukapona kwa kupitia njia yoyote, lakini iwe ya haki na ya kweli. Kwa hiyo watu wenye matatizo ya kishirikina, wanawake hawazai. Mungu amesema tuje duniani tuzae tuijaze dunia. Kwa nini wewe mwanamke usizae? Ina maana umelogwa. Mungu ametuleta duniani tuoe na watu waolewe. Kwa nini wewe unashindwa kukaa na mke, mke anashindwa kukaa na mume? Na maana kuna zohari ya kishirikina, jini wanakuchezea akili. Mungu ametuleta tu enjoy, sio tulewe pombe au tuvute bangi, tu enjoy katika maisha ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Mbona kila siku sisi ni watu wa huzuni? Biblia imesema, Yesu anasema ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtapata. Na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema niombeni nitakupeni. Mbona tukiomba tupewe? Ina maana Mungu asikii? Mungu anasikia. Lakini tumefanyiwa ushirikina. Ndio unaovuruga maisha ya watu wote, ni ushirikina tu. Sasa kiboko yake mafuta haya. Hata ukiyaweka ndani tu hivi, mchawi haingii.
Hata bila kuweka.
Wewe weka tu hivi chupa moja ndani, mchawi haingii. Mafuta haya weka kwenye freezer ya gandi. Tena na harufu nzuri, wewe ni kupaka asubuhi na jioni. Wengine wanakuwa miguu inakufa ganzi, anakuwa anasikia mikono inakufa ganzi. Brother, tumia mafuta haya. Watu wana nuksi, kila analofanya aliendi. Mtu ana pesa lakini mambo yake anakuwa na huzuni. Ni masuala ya kishirikina, ni uchawi, ndio unaumiza watu. Mungu hakuja kutuumiza shekhe. Mungu ni Mungu wa rehema.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku Mtume wa Mungu anasema kumleta yule awe rehema kwa ulimwengu wote, na watu wa dini zote, kabila zote na nchi zote wafike. Namba yangu ya simu ni hiyo, inshallah tutaweza kuwasaidia.
Bwana Sheikh, nakushukuru sana.
Nakushukuru ndugu mtangazaji.